Leo nataka nikwambie kwamba vile vile ulivyo ni matokeo ya kila ambacho umekitengeneza wewe mwenyewe. Heshima unayoitaka, mafanikio unayoyataka, kujenga jina unakokutaka, position unayoitaka, iwe ni kwenye serikali, iwe ni kwenye makampuni au chochote kile unachotaka kukimiliki, ulipewa nguvu ya kutengeneza. Humans are creators. Mwanadamu ni mtengenezaji na mzalishaji. Ndio maana Mungu akasema katawale, kazalishe na kumiliki, kaongezeke na kuzidishwa. Ukiona haumiliki, jua wewe mwenyewe hautaki. Ukiona haupigi hatua, jua mwenyewe hautaki. Kwa sababu kuna watu wanamiliki, kuna watu wametajirika, kuna watu ni watu wakuu. Wale kila walichonacho wewe unacho. Na wengine unashangaa mazingira walikotoka hayafai kabisa. Unachotakiwa ni kujua kwamba utumie mahesabu gani. Wakristo wengi wanatamani utajiri na mafanikio ya watu wengine wa duniani, lakini tunashindwa kuelewa mahesabu ya kupata utajiri ya watu wa duniani na mahesabu ya kupata utajiri wa watu wa Mungu ni vitu viwili tofauti kabisa. Kuna giza, kuna nuru. Ukiwa ni mtu ambaye ni Mkristo au unataka umbebe Kristo kuwa ni mafanikio yako, kuna kanuni zake, kuna mahesabu yake, kuna njia zake. Ndio maana ukishangaa na ukapiga picha, watu wengi wa shetani wamefanikiwa sana, lakini watu wengi wa Mungu ni maskini kupitiliza. Kwa sababu gani? Watu wa Mungu wanataka watumie kanuni za shetani kufanikiwa, kitu ambacho hakuna. Ni mtu wa Mungu unataka udhurumu. Ni mtu wa Mungu unafanya mambo ya giza. Ni mtu wa Mungu unataka ubebe hirizi kwenye biashara, kwenye kazi, kwenye huduma au kwenye kitu chochote. Ni mtu wa Mungu bado umeshikilia imani za kizamani. Ni mtu wa Mungu unataka utoe kafara. Ni mtu wa Mungu unataka utegemee kwenda kwa waganga. Hautoi sadaka, haujikiti kwenye mambo ya Mungu, haubadilishi tabia yako. Ni mtu wa Mungu unazini, baraka ya Mungu inajitenga. Kwa hiyo ukiwa ni mtu wa Mungu, Mungu anafanikisha katika utakatifu, shetani anafanikisha katika giza. Ukijifunza kanuni hizi, basi hautoanza kujilaumu na kujiona wewe huwezi. Unachotakiwa ni kuanza kubadilisha tabia zako ili Mungu akutumie kwa viwango vingine. Unachohitaji ni ujasiri ndani yako wa imani kwamba Mungu atanifanikisha na kuwa tayari kujitenga na dunia. Kuna vitu vingi vya duniani vinavutia, lakini vile sio kusema vitakufanya mtu mkuu. Unahitaji utajiri, lakini unataka uwe mzinzi. Unahitaji utajiri, lakini unataka uwe mlevi. Unahitaji utajiri, lakini unataka utoe kafara. Unahitaji utajiri, uko tayari kuiba. Unapewa ajira au unapewa kazi, upo tayari kufanya wizi. Unataka ufanikiwe na ni mtu wa Mungu, lakini uko tayari kutapeli. Hayo yote ni ishara za shetani. Kwa hiyo kitu chochote kilichopatikana kwa dhuluma lazima Mungu akiondoe kwenye maisha yako. Unachotakiwa kujifunza ni kanuni. Unaweza uonekane kama unashuka, unaweza uonekane kama unafilisika upya, unaweza uonekane kama mbona mambo yanaanza kushuka, lakini unapoona unafilisika na umeanza kumjua Mungu, jua utajiri wote, mafanikio yote na vitu vyote ambavyo ulivipata kwa dhuluma, lazima kwanza Mungu aviondoe ili akupe utajiri wake wa haki na kweli. Maisha yako hapa duniani, unapoona unapata hasara, unapoona unafeli, unapoona unashindwa pale baada ya kumjua Mungu, usikate tamaa. Jua Mungu anataka akutengeneze. Mungu anataka akufanye kiumbe kipya, na Mungu anataka akupe utajiri wake udumuo. Kwa sababu maandiko yamesema utajiri wa shetani utarudi kwa shetani, lakini utajiri wa Mungu unadumu, kwa sababu baraka za Mungu hutajirisha wala hazichangamani huzuni ndani yake. Leo nataka nikwambie, unataka furaha, unataka utajiri ambao hautokutesa, unataka usije ukatoa kafara mtoto wako, familia yako, watu wako wa karibu. Unataka usianze kutembea peku na wakati ni tajiri. Unataka usianze kuvaa nguo chafu na wakati wewe ni tajiri. Tafuta utajiri wa Mungu, anza kumwamini Kristo, anza kuishi maisha masafi, anza kutengeneza tabia takatifu, na kupa uhakika Kufanikiwa ni rahisi kuliko unavyofikiri. Usienende kwa jinsi ya dunia, wala usiwaze mambo ya chini. Anza kuwaza mambo majuu na anza kutembea kwa jinsi ya Mungu. Nakupa uhakika utakuwa nyota. Lakini unapoinuliwa alafu karudi kwenye mambo ya dunia, tamaa zikakusonga, lazima uanguke, kwa sababu maandiko yanasema kiburi na tamaa hutangulia maanguko, lakini unyenyekevu na utii hutangulia kuinuliwa. Ukiwa mtii mbele ya Mungu atakuinua. Ukiwa na kiburi na majivuno lazima uanguke tu. Naitwa Apostle Johaness John, nawapenda sana. God bless you. Be a shining star in Jesus' mighty name. Amen. Shalom.